Let's suspend the country at this point. Kasongo ameisema. Amesema he wants a constitution that does not consult the people.
Kenyans, hamjui yule mtu mnadeal na yeye.
My dear brothers, my dear sisters, my fellow Kenyans, there is a day I stood right here nikawaambia the main aim ya this government ikiwa re-elected, Ruto akikuwa re-elected, the main aim ni kubadilisha constitution of this country, na mkakataa, wengine mkapinga, wengine mkanitukana, wengine mkaongea vibaya sana. I said this thing na mkakataa. Now it is here. The main aim ya hii serikali yenye iko sana sana Ruto ni kubadilisha constitution of this country. Wacha nilete evidence kabla museme mambo mingi, because I said it, mukanitusi, mukapinga, but right now I stand vindicated. I hope that is the word. Listen to this.
Vision 2030 was developed. It was developed before the new constitution. The new constitution provides us with a better and clearer framework on how to think long term. And therefore, it is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us consult the people.
Umesikia? Amesema nini? Amesema nini? I said this thing na watu mkanitusi, mkaongea mbaya na mkapinga. Now it is out here from his mouth. Ruto was against the constitution of 2010. Ruto was against that constitution. Blunder yenye Wakenya tulifanya, it is electing a president who was once against a constitution for us to trust him to protect that constitution. Hiyo ndio makosa kubwa sana tulifanya. Tulikataa kupigia Rao kura, the person who came out with that constitution. Tukapigia, mukapigia Ruto, because me I didn't. Mukapigia Ruto, mtu mwenye alikuwa against the constitution, expecting him to protect that constitution. Hiyo constitution was one of the best constitutions made in the world. The constitution 2010, it was one of the best constitutions made in the world. Na hiyo kitu ndio Ruto has been fighting to change ever since he came into power. Now, saizi mufanye mistake, mrudishe kura, mupigie Ruto kura, mumrudishe hapo juu. The constitution is going to be changed and that is what they want. Si kitu ingine. The constitution of this republic ndio anataka kubadilisha. I said it, mukanipinga, mukanitusi, mukasema everything that you want. But right now it is here, ameisema yeye mwenyewe na mdomo yake. They need to change the constitution so that any decision they can make, the political class or the executive, any decisions that they make that me and you as the common mwananchi, our participation or our views or our opinions don't matter. As long as they agree with it, them, the executives, them, the politicians, iko sawa. So they make decisions on our behalf and our opinions don't matter and they are not involved. So they want to change the constitution so that anything they want to do, they can do it without our what? Our opinion and our participation. Public participation. So they can alter the constitution and do anything they want. And that is what Ruto has always wanted. Fanyeni makosa mupigie Ruto kura in 2027. Fanyeni makosa nini? Mupigie Ruto kura in 2027. Mutaona moto. Mutaona moto. Already the writings are on the wall of what he wants to do. Shida ya Ruto kubwa ni hii constitution. Kama hata angekuwa na uwezo wa kuibadilisha saa hii, angekuwa sha change. Because saa hizi the constitution of this republic inamzuia kufanya vitu mingi sana. Because akijaribu hii anaona iko pale, akijaribu hii anaona iko pale. So That is what they are pushing for and that is what they want. Immediately kama atakuwa elected, tufanye makosa tumuelect. That is the first order of the day, kubadilisha katiba ya hii nchi. Nyinyi, you don't know what you're messing with. You don't know huyo mtu mwenye mnajaribu kusema. Nasikia watu wakisema tuta mpaka nachoka. Nasikia watu wakisema tuta, mnasikia ni kama umenikata tumbo maini, ni kama umechukua roho yangu ukaanza kudungadunga na kisu ukisema tuta karibu na mimi, because you don't know what awaits you hapo mbele in case that two term happens. Guy, hey. Kama kuna millennial yoyote mwenye alijua Ruto kuanzia 1997, kama kuna mtu anajua Ruto vizuri, if you started learning ama studying Ruto since 1997, you know who Ruto is. Huwezi hata kuwa unaimba two term. Kama wewe ni millennial na bado unaimba Ruto two term, aki you need to be checked ndani ya akili kuanzia 1997. Hey, wacha tu na nimeenda.
Kenyans, hamjui yule mtu mnadeal na yeye. Eh? Anasema ya kwamba anataka Kenya ikuwe na katiba yenye haihitaji mwananchi akuwe consulted. And that's why akiwa huko Naivasha alikuwa anasema ya kwamba they must win that election. Meaning that yeye ako na plan after that election. Ako na plan. Ulisikia akisema yeye anahesabu before afike miaka 90. Eh? Akasema he should be long term. Hapo kuna message yenye iko. So dear Kenyans, huu msee wenu yeye anataka hii katiba ibadilishwe. In other words, anataka kuondoa the term limits. In other words, anataka akae pale milele na milele kama Museveni. If that is what you want, endelea kusema hiyo two term yako. Na Raila mwenyewe alikuwa anapigania kukuwe na rotational presidency mpaka ndo ikaekwa the maximum should be 10 years. Nani aliroga nyinyi? Nonsense.
My people, hii ni major breaking news. Mumesikia chenye Ruto amesema? Yani, he has just hinted on changing the Kenyan constitution, coming up with a new constitution that will actually scrub completely public participation. Then who are we? Anyway, ni kumwecheche, sikizeni.
Vision 2030 was developed. It was developed before the new constitution. The new constitution provides us with a better and clearer framework on how to think long term. And therefore, it is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us consult the people.
Yani hapa it literally means Wakenya, you are no longer in the picture. Wanaweka vitu zao zenye zinawasupport, something that will be supporting their own interest. Alafu sasa we Mkenya, wewe mwenye unaniangalia, mwenye unaendelea kumsupport sahi, have you thought about yourself? Because these people think about their stomach, they don't think about you. If they will scrap something that involves you, then who are you to them? Aluta.
Let's suspend the country at this point. Kasongo ameisema. Amesema he wants a constitution that does not consult the people. He wants a constitution that does not consult. I mean, has he ever used the current constitution? Has he ever honored it? Sikizeni for yourself.
It is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us to consult the people.